Break every chain. Break.
Leo ni mwezi wa tatu, mwambie jirani yako mwezi wa ishara na maajabu. Maana yale ambayo ulikuwa uwezi unaenda kuona yanawezekana. Sema amina, haleluya.
Amina.
Hiyo mikono yako haipaswi itembee tu hivyo hivyo, inatakiwa ifanye miujiza. Sema mikono yangu ikafanye miujiza. Mwezi wa ishara na maajabu, mwezi wa miujiza. Na leo niko kutangaza miujiza ya Bwana kwenye maisha ya mtu. Sema kwa jina la Yesu, naenda kuona maajabu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Naenda kuona maajabu katika maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Nataka tu usiwe mchoyo wa kuelezea watu miujiza ambayo Mungu anaenda kufanya. Mwambie jirani yako usiwe mchoyo. Usiwe mchoyo. Mama Musi kuwaleta watu wanapata miujiza, na wewe usiwe mchoyo, maana unapokuwa mchoyo unazuia utukufu wa Mungu using'ae kwenye maisha yako. Kwa nini tunashuhudia? Kwa nini tunaelezea habari za huyu Yesu anayetenda? Tunaelezea kwa sababu anavyotenda miujiza anadhihirisha nguvu zake katikati yetu, na sisi tunatakiwa kuto kuficha hiyo miujiza ambayo Mungu ashatenda, maana tayari imetendeka. Unajua yule ndugu alichotupiwa ni stroke, ni roho ya kuparalyze, ilikuwa okotwe. Huyu mama anaweza akawa kwenye mtaa akawa sababu ya watu wasife, akawa sababu ya watu wasiende juu, wasiharibiwe, kwa sababu maombi ya watakatifu ni satellite, ni security, ni ulinzi mahali walipo. Hata kama wamekuja usiku, hata kama wamekuja wamekaa chooni, ulinzi wa Bwana unatembea, ulinzi wa Bwana unatembea. Kutoka sura ya 6 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza.
Kutoka 6 mstari wa kwanza unasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtendea Farao.
Nani yuko tayari kuona? Mwambie jirani yako ujiandae kuona.
Niko tayari kuona Farao akitendewa.
Ai! Jirani yako jiandae kuona.
Najiandaa kuona.
Unajua kama hujajiandaa ni vigumu kupokea chochote. Maandalizi yako ndio matokeo yako. Tarajia yule mtu pale mlango mzuri aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni. Miujiza inatokea unapokuwa na matarajio. Mwambie jirani yako, weka matarajio yako yatimie.
Weka matarajio
Tunapomuona mwanamke mjamzito tunatarajia nini?
Pata mtoto.
Tunatarajia nini? Kwamba huyu mama hapa sio ubwabwa, sio wali, sio maharage haya. Wote tumekula maharage, lakini mwenzetu hapa ana kitu kingine humo ndani kinafanyaje? Kinazunguka zunguka, kinadunda, kinafanya hivi. Na mimi nikishikaga mtoto yoyote tu, lazima anisalimie akiwa tumboni. Ndio maana hata nikiongea naye tumboni naweza jua jinsia yake kwamba huyu ni wa kike au wa kiume, kwa sababu tunaelewana. Haleluya! Yaani kwa lugha nyingine mimi na yeye tuko kwenye tumbo. Haleluya! Au hujajua Yesu Kristo alikuwa ndani ya nani? Ya Mariamu. Na Elizabeth naye alikuwa wapi? Ndani ya nani? Ya Yesu. Na Yohana alikuwa nani? Ndani ya nani? Ya Elizabeth. Walipokutana tumbo likacheza. Kwa maana salamu. Sasa mimi salamu yangu inaweza ikamsumbua. Yaani nikiongea tu na mama, yule mtoto ndani anaitika kabla ya mama. Maana roho ya mtoto na roho ya mtumishi wana uhusiano.
Yes.
Mwezi wa tatu, tazamia uone maajabu ya Bwana. Tazamia uone maajabu ya Bwana. Tazamia uone viwango vingine. Na tazamia kuona. Mungu anamtangazia Musa, utaona. Musa akasema, amekaa sasa, macho yake anasubiria mechi. Mechi inaenda kuchezwa na mwenye kucheza hii mechi ni Jehova. Utaona nitakavyoenda kutenda. Hey.
Watatu.
Nani anataka kwenda kuona matendo? Matendo ya Jehova. Anasema sitakufa bali nitaishi, niyaone matendo. Mwezi wa tatu hautaisha, utaona matendo ya Bwana, utaona matendo ya Bwana, utaona matendo ya Bwana, utaona matendo ya Bwana.
Receive. Napokea. Napokea.
Tarajia kuona.
Na relax.
Mwambie jirani yako relax, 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 relax. Musa, mbona unaogopa? Wana wa Israeli wanatakiwa kuona. Anasema hivi, hao maadui unaowaona hautawaona tena.
Tena.
Bwana anafanyaje? Anaenda kuwafanyaje? Kuwapigania. Nanyi mtanyamaza kimya, nanyi mtauona leo wokovu wa Bwana. Nasema mwezi wa tatu ukaone wokovu kwa familia yako, uone wokovu kwenye kazi zako, uone wokovu kwa kila unalofanya, uone wokovu.
Hey. Go. Go.
Ai! Wapendwa, ukitaka kuelewa habari za Mungu ni tofauti na habari za waganga, tofauti na habari za mizimu. Yeye anaenda kufanya mpaka masikio ya watu yanawasha.
Wache.
Inua mkono wako mmoja juu, sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, chochote kilichozuia hatima yangu leo naenda kupokea baraka zangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo. Chochote kilichozuiwa hatima yangu leo naenda kutokea baraka zangu kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwenda na mikono mitupu.
Nakataa kwenda na mikono mitupu.
Hebu simama hapo, sema nakataa kutembea na mikono mitupu.
Nakataa kutembea patupu,
Unajua Mungu mwenyewe anasema usije mbele zangu na nini? Na nini?
mikono mitupu.
Sasa shetani anataka uje na mikono mitupu. Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Rudia tena, sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Sema tena nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Naongea hatua ya kuona miujiza mwezi huu, lazima macho yako yaone. Mwambie jirani yako, fungua macho ya kiroho, fungua macho ya kiroho.
Fungua macho ya kiroho.
Nilikuwa namuombea Debora mwezi wa pili, na adui alikuwa anapambana kwa namna zote, anapambana naye. Nikasema sasa shetani, mimi naingia uwanjani, ama zangu ama zako, ama zangu ama zako, na hakikisha amerudi kama alivyokuwa.
Yes. Amen.
Elewa, mtumishi wa Mungu ni sehemu ya miujiza kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani elewa kabisa, siasa za watu wewe sikiliza, achana nazo, lakini mtumishi wa Mungu ni sehemu ya ishara na miujiza.
Hallelujah.
Yaani ukisikia na ubiri neno ujue tayari ni Mungu amenishika, ni mkono wake umenishika, ili miujiza itokee mahali hapa. Na kuna watu mnaenda kuona miujiza na damu.
Yes.
Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, naenda kuona, sitaenda mikono mitupu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Naenda kuona. Sitaenda mikono mitupu. Kwa jina la Yesu.
Nataka ukatae hiyo roho ambayo inakausha mikono yako isiwe na kitu. Mwambie jirani yako leo nakataa hiyo.
Leo nakataa hiyo.
Sema leo nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Nani yuko hapa? Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Sikiliza nikusomee ile andiko, ila usisome. Yaani wewe usikilize. Anasema Mwanzo sura ya 31 mstari wa 42. Anasema hivi: kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka haingelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungenifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Kuna mtu anayesumbua mikono yako, Bwana akamkemea usiku wa leo.
Ehe. Jina la Yesu.
Kuna mtu hujaelewa. Kuna mtu anafuatilia baraka yako, Bwana amkemee usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Unajua kuna watu wanaosikilia usiende. Kuna mtu alikuwa anamshikia Yakobo asiende, mikono yake anataka aondoke mtupu, lakini Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa mbinguni anasema, na Mungu wangu leo hii amekukemea, la sivyo ilikuwa niondoke mikono mitupu.
Nasema mwezi wa tatu uondoke ukiwa umejaa matunda, uondoke ukiwa umejaa matokeo, uondoke ukiwa umejaa kibali.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa mikono yangu haitaenda utupu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mikono yangu hii haitaenda patupu. Kwa jina la Yesu.
Nakataa utupu kwenye hii mikono, nakataa utupu kwenye hii mikono.
Nakataa utupu kwenye hii mikono. Nakataa utupu kwenye hii mikono.
Kila nitakachoshika kinaenda kuzalisha, kinaenda kuongezeka.
Kila nitakachoshika kinaenda kuzalisha, kinaenda kuongezeka.
Sitaondoka mtupu kwa jina la Yesu.
Sitaondoka patupu kwa jina la Yesu.
Nasema hivi, huu mwezi wa tatu naongeza spidi yako. Namba 3 ni namba ya spidi.
Yes.
Wale wanaoendesha magari, namba 3 ni gia namba spidi. Ukishaweka spidi namba 3 tayari gia gari ina take off. Nami naongeza spidi yako mwezi wa tatu.
Overdrive.
Wanaonielewa ikatokee kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Naongeza spidi ya fedha kwa jina la Yesu.
Yes, I receive.
Naongeza spidi ya kibali kwa jina la Yesu.
Napokea.
Naongeza spidi ya afya njema.
Amen.
Naongeza spidi uingie hapo na utoka hapo.
Amen.
Nani anataka spidi, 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 spidi? Chochote ambacho kilikuwa kinaenda mwendo wa kinyonga, sema kinaenda kuongezeka spidi. Inua mkono wako. Yeyote aliyekuwa anakuchelewesha ataharakishwa.
Yes.
Nani anataka kuharakishwa? Yaani huyo mtu anayelalia baraka yako achapwe viboko.
Jina la Yesu.
Shika macho yako, anza kuyaombea.
Baba, katika jina la Yesu, mwezi huu wa tatu, macho yangu yaweze kuona maajabu yako. Mwezi wa tatu ukafukuze Farao, ukafukuze watesi, ukafukuze adui. Mwezi wa tatu macho yangu yaone kuona maajabu katika mikono yangu. Mwezi wa tatu macho yangu yaone maajabu kupitia watoto wangu.
Uone biashara, uone pesa ikikaa.
Mwezi wa tatu macho yangu yaone maajabu kupitia kazi ya mikono yangu. Mwezi wa tatu macho yangu yaone maajabu kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi zangu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mwezi wa tatu nione maajabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi wa tatu ni mwezi wa kibali. Mwezi wa tatu ni mwezi wa matendo makuu. Mwezi wa tatu ni namba ya ukamilifu, ni namba ya utimilifu, ni namba ya kupokea, ni namba ya kumiliki. Mwezi wa tatu mikono yangu ikamiliki vitu vikubwa. Mwezi wa tatu mikono yangu ikasaini cheki za ajabu.
Ui.
Mwezi wa tatu mikono yangu ikasaini mikataba mikubwa. Mwezi wa tatu mikono yangu ikapokea habari njema. Mikono yangu ikapokea kumiliki kwangu. Mwezi wa tatu ni mwezi wa utimilifu, ni mwezi wa kupokea, ni namba ya utimilifu kwa jina la Yesu Kristo.
Ile kosa la baba. Inua mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu, popote nitakapokwenda, hii mikono ni mikono ya miujiza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Popote nitakapokwenda, hii mikono ni mikono ya miujiza. Kwa jina la Yesu.
Chochote nachoenda kufanya, hii mikono ni ya miujiza kwa jina la Yesu.
Chochote nachoenda kufanya, hii mikono ni ya miujiza. Kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, simama upande wangu.
E Bwana Yesu, simama upande wangu.
Wewe ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Wewe ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimwogope nani?
Nimhofu nani?
Nimhofu nani?
Kuanzia sasa naenda kupaa kwa viwango vipya kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa naenda kupaa kwa viwango vikubwa kwa jina la Yesu.
E Mungu wa miujiza, e Mungu wa maajabu, leo nikaone maajabu yako katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
E Mungu wa miujiza. E Mungu wa maajabu. Leo nikaone maajabu yako katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Na kofi kwa Yesu Kristo. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Amen. Asante sana kwa kuweza kuja na kubarikiwa kwenye ibada kama hii ya leo.